Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Basi nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kwa neema yake na rehema zake tele. Ametukirimia neema tena kwa siku ya leo, siku ya Ijumaa ya leo. Ametupa neema upendeleo kufika mahali hapa katika madhabahu takatifu ya Mungu kwenda kumwabudu Mungu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Tuko mahali hapa watumishi wa Baba kwa habari ya kumwabudu Mungu aliyeweka makao ndani ya mtumishi wake Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Tunamwabudu Mungu wa majeshi, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Atukuzwe Mfalme. Tuko hapa kwa habari ya kujifunza habari njema za ufalme. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Na ndio maana tuko mahali hapa. Hatukuja mahali hapa kwa habari ya kucheza. Hatukuja mahali hapa kupoteza mida. Hatukuja mahali hapa kupoteza wakati, hapana. Tumetoka majumbani kwetu mbali. Wengine wapi Kisesa, wengine wapi sehemu mbalimbali. Tumekusanyikana mahali hapa tuijue kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu ikae ndani ya fahamu zetu ili kusudi Mungu Baba atupate kutusaidia katika maisha yetu. Atukuzwe Mfalme. Ona kuomba mwana wa Mfalme Zumaridi kuja mahali hapa. Naomba ufahamu wako, akili zako, mawazo yako yote elekee mahali hapa. Usikilize kile ambacho Mungu ameamuru ukisikia kwa siku ya leo. Maana Mungu Baba hauwezi kumuona akiwa ndani ya ng'ombe. Unamuona akiwa ndani ya mwanadamu. Na anakufundisha akiwa ndani ya mwanadamu. Anakupa maelekezo akiwa ndani ya mwanadamu. Hivyo nakusihi Bwana wa Mfalme Zumaridi, naomba kabisa ufahamu wako wote uelekee mahali hapa. Mawazo yako yote yaelekee mahali hapa. Akili zako zote zielekee mahali hapa. Ninakuomba unisikilize kwa makini, kile ambacho nakisema ni faida kwako. Umeona? Maana wewe mlango wako ni Mfalme Zumaridi peke yake. Mfalme Zumaridi ndio mlango kwako, ndio msaada wako wewe. Ndio njia yako, hakuna njia nyingine. Njia yako wewe ni moja tu, Mfalme Zumaridi. Hiyo ndio njia na kweli na uzima wa milele. Kwa ukimsikiliza Mfalme Zumaridi, uzima wa milele umepokea. Ukimsikiliza kwa makini mtu anayebarikiwa na Mungu, basi leo utabarikiwa. Atukuzwe Mfalme. Ukimfuata mtu aliyebarikiwa na Mungu utabarikiwa. Ukimfuata aliyebarikiwa na shetani, pia shetani atakubariki kwa mabaya yote. Atukuzwe Mfalme. Kwa hiyo tuko mahali hapo kwa habari ya kuijua kweli. Tunajifunza habari ya utumishi. Wengine tuko mitume hapa, wengine manabii, wengine walimu, wengine wachungaji, wengine na kadhalika. Kila mtu na cha kwake ambacho Mungu amemkabidhi. Hicho ambacho Mungu Baba ameukabidhi hakiwezi kikakua kama ufuatilii mafundisho. Umeona? Hakiwezi kikakua kama ufuatilii mafundisho, kama haunywi maji ya uzima. Maji ya uzima ni mafundisho, ni neno la Mungu. Neno la Mungu unapolipokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu, moja kwa moja Mungu Baba anakaa ndani yako. Umeona? Hawezi ukapata karama au karama ikaimarika bila kuwa na nguvu ya Mungu, bila kuwa na neno. Nguvu ya Mungu unaipata kupitia mafundisho. Na yenyewe Mfalme Zumaridi. Hivyo nakuomba usikilize sana mafundisho. Tuliza akili yako mbele za Mungu. Tumekutana Mungu uso kwa uso katika maisha yetu. Hatukutegemea kama tulikutana Mungu kama huyu katika maisha yetu. Lakini tumekutana naye Mungu Baba aliyeumba mbingu na dunia. Tumekutana naye uso kwa uso kupitia matukio tunayaona. Matendo, ishara, miujiza na ishuhudia. Hatuna dawa hapa, tuna uchawi wote, tuna nguvu ya giza yote, hatuna longolongo yote, hatuna miujiza ya kutengeneza mtu hapa. Kila mmoja hata anayesema madhabahuni anashuhudia ametendewa na Mungu original. Hatuna mtu anayeunda muujiza hapa. Sema amina Bwana ufalme. Kila anayesimama katikati ya madhabahu na kueleza habari ya ushuhuda ambao Mungu amemtendea, ametendewa original. Hatuna ushuhuda wa uongo kanisa hili. Hatuna ushuhuda kumtengeneza mtu kama kasema hivi madhabahuni. Ni bwana niende kauze nyanya niache kumtumikia Mungu, yuko kudanganya. Atukuzwe mfalme. Kwa hiyo tunaamini kwamba mahali hapa tuna Mungu wa kweli. Tuna Mungu wa kweli kabisa kwa sababu tunashuhudia matendo. Hatuna nguvu ya giza. Matendo haya yanayotendeka nani anayatenda? Atukuzwe mfalme. Kama katika sehemu ya uchawi ya mkono wa kushoto hatupo. Hatupo mkono wa kushoto. Tupo katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa yote haya ambayo tunayaona kwa macho ya damu na nyama, ayatendaye ni Mungu asiyeonekana. Sema amina. Ayatendaye ni Mungu asiyeonekana. Kwa macho haya hatumuoni, ila tunamuona kwa matendo yake anayoyatenda mwanadamu. Anasema madhabahuni, anatoa ushuhuda wa jinsi alivyokuja na jinsi alivyo. Huyo ndiyo Mungu sisi tunayemtukuza.
Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Ahimidiwe Mungu wa Zumaridi. Kwa hiyo Mungu huyo ambaye leo tunaona anatenda kwa macho, tunaona anatenda. Tunashuhudia mambo makubwa ambayo akiyatenda kwa macho yetu, sio kusimuliwa na mtu. Sisi ambao tumekaa mahali hapa tunaona kwa macho yetu, sio kusimuliwa na mwanadamu yoyote. Mtu anakuja mgonjwa kichaa, tunamuona anapona. Mtu amekuja na matatizo haya yanabebwa, tunaona anatembea. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Tumeona mtu anakuja na kitu fulani, leo tunaona amepona. Hakuna hata siku moja ushuhuda uongo wa udanganyifu mahali hapa. Kwa hiyo kama tunaona Mungu wa Zumaridi anatenda makubwa kama haya tunayashuhudia, sisi ambao tuko chini yake sasa lazima tukaze buti kutafuta uso wa Mungu ambao tunauona. Unaona? Hakuna kitu kizuri kama kuona Mungu ametenda. Kwa macho yako umeona Mungu ametenda. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Sio tu kusikia alikuwa nimepona wakati hujawahi kuona ugonjwa wake. Unashangaa tu umesomeshwa madhabahu tu au ushuhuda, wala haumtambui. Wala kanisani hujawahi kumuona. Hapo nasema madhabahu sema nimepona, nilikuwa na ugonjwa huu, nilikuja hapa, tatizo, wakati hujawahi kumshuhudia wewe. Hujawahi kumwona ibada moja amehudhuria kanisani. Unamwona tu madhabahuni anatoa ushuhuda wakati hujawahi kuabudu naye. Kaponea wapi sasa? Lakini hakuna kitu kikubwa na kizuri ambacho kinamjenga mtu. Mtu anamuona mtu kaja na matatizo anamuona. Baadaye matatizo yanaisha huku unamuona. Ina maana lazima utasadiki na kuamini huyu ni Mungu. Amina. Hatua huyo Mungu sasa unayemuona kwa matendo akae ndani yako akutumie. Akae ndani yako. Na kukaa ndani yako Mungu ili atende makubwa ndani yako, atakaa kupitia kusikia. Kupitia kusikia. Mungu hawezi akakaa kwa mtu ambaye hajasikia. Mpaka asikie, ajengwe, afundishwe, aelekezwe, atengwe na dhambi, huku anasikia. Kwa ile kusikia inaambatana imani. Imani hauwezi kuipata kama hujasikia. Ambacho hakiwezekani. Imani inajengekaje hujaona chochote kile Mungu ametenda kupitia mtumishi wako? Unajenga imani hewa? Wewe utajengaje imani haujaona chochote kile? Alafu unang'ang'anizwa uwe na imani. Unang'ang'anizwa jenga tu imani yako tutaona. Utajengaje imani hujaona chochote Mungu ametenda? Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Hiyo ni ngumu sana. Huwezi kujenga imani pasipo kuona. Haujaona tukio lolote Mungu ametenda. Haujapewa injili ambayo ni original fresh. Haujapewa original injili fresh kama maziwa fresh ambayo hayajadaulutiwa chochote. Haujasikia mafundisho yenye uwepo wa Mungu, yenye nguvu ya Mungu ya kuongoza na Roho. Hujasikia kwako. Haujaona tendo lolote ile Mungu amelitenda. Sasa imani utaijengaje? Utajengaje imani pasipo kuona? Imani inajengwa kupitia kusikia na kuona. Wagonjwa wanakuja waponi. Wako vile vile, machawi yanawazidi kuwachezea. Nini mambo mengi yanazidi kutendeka. Utaaminije sasa wakati haujaona mtu kasimama pale atoa ushuhuda wa ukweli? Sio ushuhuda ule wa mtu amekuja tu from nowhere, anapanda mgeni kwako, sura yake ni mgeni. Wewe unaabudu pale miaka yote uko pale. Kuna miaka 7, kuna miaka 5, kwa mfano kama saizi hivi. Atokezee tu mtu ambaye humjui sura yake. Asimame hapa aseme nilikuja hapa na ugonjwa huu, ulikuja lini? Mbona sisi hatukujua, hatukujui? Asimame tu hapo aanze kusema aliniombea mtumishi wa Mungu mwezi wa 7 wa mwaka huu, nilikuja hapa nilikuwa na matatizo haya na haya na haya. Nikaendelea kuabudu hapa, nimepona. Utaaminije wakati humjui? Ndivyo ilivyo sasa duniani. Sasa hapa Mungu anatenda, tunaona. Hata kwa ndugu zetu, hata tukusomewa ramani, tumeona Mungu, tunamuona Mungu.
Amina.
Ona Mungu. Tunamshuhudia Mungu wa Zumaridi. Uponyaji tunamuona. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Chanzo cha imani, imani inakuja kupitia kusikia na kuona. Hapa.
Hapo ndipo imani ya mtu sasa, hata akiwa hana akili vizuri, anaweza asijijenge imani ndani yake. Lakini mtu ambaye ana akili yake timamu, Mungu amemjalia, amempa akili kupitia kushuhudia muujiza, lazima imani yako ipande. Kwa nini Mungu alimwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba wana Israeli wapone? Bwana alimwambia Mungu, tengeneza nyoka wa shaba wapone, tenda muujiza wote ule. Nimekupa mamlaka yamo ndani yako Musa. Nimekufanya kuwa Mungu kwa Farao, mamlaka iko ndani yako. Fanya ishara yote hapa kanisani watu waone. Wana wa Israeli roho zao zipone, ziwe na imani. Watakapoona imani zao zitapanda, zitaniamini mimi Mungu ndani yako. Kwa hiyo Mungu alimwambia Musa hivyo. Imani aliona wana wa Israeli wanazimika, hawaoni kitu. Wanazidi kunyong'onyea ndani ya roho zao. Wanazidi kufa kiimani. Mungu akamwambia fanya hivi. Akafanya. Wakapembuka tena roho zao. Imani zikakua tena. Wakaendelea tena na safari. Waliochoka walishia njiani. Ambao hawakuchoka walimuona Mungu. Sema amina mwana mfalme. Ndivyo ilivyo hata uliyekaa hapa. Lazima tuwe na imani. Pasipo na imani hatuwezi kumuona Mungu katika maisha yetu. Na imani chanzo chake nimekuambia ni kuona na kusikia. Kama hujakutana neno la Mungu wa kweli, imani kwako ni ngumu kujijenga. Kama hujashuhudia miujiza wa Mungu wa kweli, imani kwako ni ngumu kujijenga. Sasa wewe uliyeshuhudia miujiza, imani yako iko wapi kupitia miujiza unayoiona? Miujiza, matendo makuu unayoyaona yanatakiwa ya boost imani yako. Imani ikue, Zumaridi atende kitu ndani yako kupitia imani yako. Sema amina. Ndivyo ilivyo. Maana Mungu Baba huwezi kwenda kununua supermarket. Kama Mungu leo nataka nikununue supermarket nikuweke ndani yangu kae huko. Hauwezi kutoa pesa kwenda kununua Mungu afu mweke ndani ya roho yako. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama Mungu alikuwa anauzwa tungemnunua mno. Wala tusingehangaika kuja kanisani kuabudu. Wala makanisa yasinge kuwepo. Tunaenda kwenye supermarket, hebu nipe Mungu. Nipe Mungu wa shilingi. Pasinge kuwa na imani. Kwa sababu Mungu ukienda supermarket tunamkuta, tunamnunua, tunamweka, anakutendea. Anakusaidia. Ukiona umepungukiwa unaenda dukani, nipe Mungu. Unamnunua, unamweka ndani yako, anakusaidia mashida zako. Anakusaidia magonjwa ulionayo. Anakusaidia ndoa yako. Anasaidia uchumi wako. Anasaidia familia yako. Lakini sasa Mungu hanunuliwi. Hawezi ukaenda supermarket au dukani au sokoni ukanunua Mungu. Mungu ni kiumbe ambacho hakionekani kwa macho ya damu na nyama.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.